Tutanyakuliwa, tutaanza kwenda kama Yesu alivyoondoka. Yesu wakati wa kuondoka katika ule mlima wa Mizeituni nje ya Jerusalem, walishangaa mitume anamaliza kuongea kwamba mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Alipomaliza wakashangaa anaanza kuacha ardhi, futi 1, futi 2, futi 3, futi 4, 6. Wanashangaa tu anaendaje? Hakuna ndege, hakuna chochote kinachomuinua, hakuna mtu. Anaondoka anaenda. Mwisho wanakuta futi 10, 15. Huyo wanaona wingu linakuja, utukufu unamchukua. Wanakaza macho, anaenda, anapunga mikono. Haleluya. Anasema nitakuja rafiki zangu. Simameni katika imani, hata mkipita kwenye misukosuko simama, usitetereke. Huyo ghafla wanashangaa, wanatazama malaika wanampokea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wanatangaza kwamba ninyi watu wa Galilaya mnatazama kwenda mbinguni, huyu Yesu huyu aliyechukuliwa kwenu kwenda zake juu atarudi jinsi hivyo hivyo mnavyomwona akienda zake. Ilikuwa siku ya ajabu. Yesu alitoweka mbele ya watu zaidi ya 500 kama ushuhuda kwamba Yesu alifufuka na kwenda amepaa hadharani kwenda zake, kama vile atakavyokuja ile siku ya mwisho kabisa akishuka hadharani wakimwona akija na mwaliko mkuu wa parapanda ya Mungu na majeshi ya watakatifu na malaika akiwa amepanda juu ya farasi mweupe. Oh, itakuwa siku ya kutisha. Ajapatilize kisasi kwa falme za dunia akija na watakatifu.